Waganga eh, waganga oh, waganga eh, waganga oh. Hao waganga wanasababisha tunauana.
Tengeneze kitanzi. Umenielewa? Dawa tunaifuma inakuwa kama kitanzi alafu tunaituma.
Ah, lakini ni uhakika haifiki hata wiki.
Yaani hicho ninachokueleza uhakika.
Ah, basi hilo limeisha. Mimi kesho nitawahi ndugu yangu.
Wewe andaa hizo 300,000 na hapo huo uhakika tunafanya kazi safi.
Yaani kuhusu pesa, wewe usijali. Mimi lengo langu jambo litimie.
Hivi mbona leo asubuhi kulikuwa kuna kelele sana, kulikuwa kuna nini?
Kabla sijakujibu nikuulize kwanza, mbona leo unakoroma sana?
Toka mganga nipandishie jini hapa linakataa kutoka.
Ah, sawa, kumbe jini limepanda. Sasa yule jamaa alipokuja, sawa. Alipokuja akaniita akanitoa nje. Amenikunja, amenikwida kidogo lakini sio sana. Na chanzo anasema mke wake tumempa dawa ya uongo. Ile dawa haijamsaidia.
Si ndio yule aliyokujaga kipindi kile kuomba dawa ya mke wake?
Huyo huyo.
Kwa sababu yule jamaa mara ya kwanza alivyokuja hapa tulimpa dawa na akaenda kafanikiwa, lakini hakutuletea sadaka yetu sisi. Ndio maana tukaamua tumuonyeshe kwamba sisi ni magwiji, na mganga akaamua kumpa dawa ya uongo.
Ah. Kumbe issue yenyewe ni ndogo tu. Basi sawa, tunafanyaje sasa?
Mganga kaniachia kijisenti kidogo kama kiasi cha shilingi 40,000. Kasema tutagawana, kama utatuma nyumbani kwenu au na mimi nitatuma nyumbani kwetu, lakini kama nitabaki nayo zote sawa.
Ah. Hilo swala la kubaki nayo uongo. Cha kwanza, hiyo shilingi 40,000 tunagawana shilingi 20,000 20, 5,000 mimi natuma kwa mama yangu, 15,000 naenda kuchukua wanangu akina Jose akina Chidi pale, tunaenda urembo kulewa. Sawa?
Kila siku nakwambia fikiri kabla ya kutenda. Tayari?
Ndiyo, tayari.
Kama tayari, mganga kasema unaweza ukaingia ndani.
Sawa.
Vipi shogangu, umefanya kama ulivyoambiwa?
Ndiyo, nimefanya kama nilivyoambiwa.
Haya udugu wangu.
Sawa.
Waganga eh, waganga oh, waganga eh. Waganga oh, waganga eh, waganga oh.
Bwana mganga, sisi tumekuja. Rafiki yangu ana matatizo na kinachotuchanganya zaidi, huyu anasoma hapo alipo yupo kidato cha tatu, lakini ana ujauzito. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utusaidie dawa ili tuweze kutoa hiyo mimba, maana tunaogopa kwenda hospitali kwa sababu hatuhitaji mtu mwingine yote ajue, tunataka iwe siri ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo naomba utusaidie dawa.
Kweli mganga, tuombe utusaidie kwa sababu hata mimi sijajua kama nitapata ujauzito. Na wazazi wangu ni wakali sana. Nahisi wakijua hili tatizo kama mimi ni mjamzito, watanitoa hadi roho. Na pia sitaki huyu mwanaume wangu alionipa ujauzito ajulikane, kwa sababu nahisi atapata matatizo makubwa. Kwa sababu wazazi wangu nawajua mwenyewe.
Ya, kwa hiyo kilichokawepo hapo kwamba kutoa mimba.
Ndiyo.
Vipi, anasemaje?
Kwa sasa ana wageni anawatibia ndani, kasema mtawasiliana kwenye simu.
Basi sawa. Sasa mzigo huu hapa, naomba mkabidhi, ila na tafadhali usije ukaufungua huo mzigo. Hakikisha unamkabidhi yeye mwenyewe. Kama amesema tutaongea kwenye simu, hamna shida, tutapeana maelekezo.
Lakini samani na kuonaga unapita pita tu hapa, unakuja hapa hivi, unaitwa nani?
Kijana, mie ndio yule aliyosumbua hii dunia. Hivi unamjua ni nani huyo?
Hapana.
Osama bin Laden.
Basi poa, tutaonana wakati mwingine.
Hamna shida.
Mimi jamani, labda niwape na elimu kidogo kabla tujafika kwenye masuala hayo. Unajua siku zote hasa hatua mlizofikia nyinyi za usichana usichana hizi mnazokacheza cheza hizi, siku zote mtu ndo anamuua mtu. Umeelewa? Ehe, lazima ujihurumie mwenyewe. Humu mnamo mkasoma soma humu shuleni, lazima mjiangalie, unaweka chijiti kidogo ili kuzuia usipate mimba. Na ndio maana siku hizi unakuta wasichana wadogo mtu ana watoto. Ili utimize ndoto zako kuna vitu lazima uvizuie. Sasa kinachokatakiwa ili tusifike huko kote, lazima kujitambua. Mnaweka humu vijiti, mnapata uzazi wa mpango, mnasoma kalenda, mtu unajua siku zako, mzunguko wako. Sijui mnanielewa?
Ndio.
So kusema ninawasema, ninawapa kwanza elimu. Hilo linawezekana, mimba hiyo inatoka, ila ninawapa elimu kwanza. Sijui tunaelewana? Wanaume wa siku hizi vijana wengi wanakula sana karanga. Kwa hiyo wanachokajua wao sio kutafuta hela, ni kuweka tu mimba. Na karanga saizi bei rahisi, njiani humu karanga 200, 100, mtu anakula karanga mbichi. Akilala na mwanamke mimba, akilala na mwanamke mimba. Kwa hiyo msipo kajiangalia, mtajikuta ni watu wa kuzaa tu bila mpangilio, mwisho wa siku mnaishi maisha magumu kuto kufikisha ndoto zenu. Kwa hiyo mimi hilo limekwisha. Tutafanya dawa, kila kitu kinakaa sawa. Wanaume wa siku hizi hawajui kutafuta hela, vijana wa siku hizi wanachokajua kutafuta watoto. Akilala mtu mtoto, akilala mtu mtoto. Mfano sasa ndio tindindi ninawakatalia hapa. Mimba sitaki kutoa. Mnakwenda hospitali kutoa. Na hospitali ndo wanawaingiza machuma, wanawakolokoza huko. Mwisho wa siku njia mtu unatanua, unakuja kuzaa kwa tabu, mwisho wa siku mfumo wa uzazi unaharibika.
Sawa mganga, tumekuelewa. Lakini mganga, una uhakika hiyo dawa yako itatusaidia kweli? Yaani tusipate matatizo yoyote kwa sababu hospitali tumetaka isijulikane, ndio maana tukaja kwako.
Mimi kutoa mimba sijajifunza hapa. Watu wengi wanakuja wanatoa mimba hapa. Mwingine hadi ya miezi 9 mtu anakuja anatoa mimba, mtoto mkubwa. Sijui mnanielewa? Wasanii wanakujaga hapo, wanaokatoka huko Dar es Salaam, wa Bongo Flava wanakujaga kina Nandy hapa wanatoa mimba, kina Mario hawa, eti kina Mario sio kina Mario. Hawa wanakaimba imba nyimbo za nani hao Dar es Salaam huko. Wale wadada fulani hivi akina Minimize wanakuja hapa. Sijui mnielewa? Kwa hiyo mimi nina uhakika na kazi yangu ninachokifanya. Na wewe unashauri rafiki yako mjiangalie.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Wewe kwanza una mtoto?
Sina.
Ujitahidi ufikishe malengo. Ngoja basi tutengeneze dawa sawa?
Sawa.
Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana. Hao waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu. Viungo vya rubineti dili, tumogope Mungu.
Wewe Chuga, mimi nimekuita hapa mwanangu, mzigo ndio huu hapo. Unajua mzee Osama alifika. Kwa hiyo mzee Osama alipofika kaacha mzigo. Na mimi nikasema nikuvutia wayo nikupigie simu ili uweze kuja hapa tuone tunafanya fanyaje. Tuchukue mzigo huu hapa. Kwa mimi nadhani hapa kila kitu kimekamilika. Utachukua mzigo, utaangalia wewe sasa katika ile 300,000 utaniachia 150,000. 150,000 utazuia 50,000 utatia mafuta. Mzigo ikiwezekana hata usiku wa leo ufikishe kule.
Yani mjuba ruba king'ang'a chura, hiyo imeisha dingira baba na baba. Yani mzigo utafika mahala ambako unatakiwa kwenda. Alafu kitu kingine mimi nakukubali sana dingira hii. Yaani nakukubali kupata rafiki kama wewe, kwa sababu nikipata marafiki hawa wanne, maisha yangu mbona yanakuwa mseleleko.
Unajua wenyewe wanasema kuishi ni kuiona kesho. Kwa hiyo sasa sisi watoto wa kiume tukisema tukae tena kilele babu. Mimi mwenyewe hapa sio akaja wateja wangu akashangaa huyu bwana leo mbona anaongea hivi nini hatumuelewi tena mazingira.
Basi hilo limeisha mjuba ruba king'ang'a chura. Ngoja basi nimefanya mapekecha disaster hapo mara moja kwa fasi ya pesa afu ile.
Basi wapo maliza, kama kuna tatizo lolote utaona mambo yaende sawa utanivutia waya afu tutajua nini tunachokifanya.
No problem.
Au sio?
No problem.
Huyo dogo hapo mwambie akupe kwanza nani 20 kwanza huko atoka mwachie mke wako pale.
Au sio?
Ina kitu hiyo dingira hii baba la baba.
Nakubali. Chuga moja. Wazee wa kukalawila mchuzi. Hapa nakuja mteja hapa santalai santalai. Nimekuona umetumbukia chezimani. Sema watu sema watu. Musa, lete dawa hizo tukalawile mchuzi hapa. Sasa napumzika, wateja wasije hapa.
Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha.
Halo. Asalamu alaikum. Wa alaikum salamu, umeniwahi? Sasa mimi leo sina kazi kazini hapa. Sina kazi kazini. Na ndio maana nikasema nichukue fursa hii hapa, nimeingiza hapa nani vocha ya 1500. Na hao wadogo nimewaambia watoke kwanza wakatafute dawa huko tupate uhuru wa kuzungumza. Mimi bwana ninakuelewa. Sijui umenielewa. Mimi ninakupenda na mpaka kusikia stage hii hapa ninakueleza ujue kweli mimi ninakupenda. Sio kila mtu ajue kinachoendelea. Mimi ninatunza tu heshima.
Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana. Hao waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu. Viungo vya rubineti